Hatari ya riya na athari zake. Ria ni hatari zaidi kwa Waislamu hata kuliko shari ya Masihi Dajjal. Riyau yurithu dhulla, inarithisha udhalili, wasighari, na watu watakuwa ni wanyonge siku hiyo, walhawani walfadhiha, na watakuwa ni watwevu mbele Allah subhanahu wa ta'ala, na watakuwa ni wenye kufedheheka. Yule atakayedhihirisha kuwadhihirishia watu amali yake kwa sababu ya kujionyesha, sammaa Allahu bih fadhahahu yauma alqiyama, siku ya Kiyama Allah atamfedhehesha. Waman yurai ay man adhhara linnasi al'amala as-salihu liyu'azzima indahum, wanaofanya amali zao wakadhihirisha amali zao nzuri ili watu wapate kuwatukuza. Yurai llahu bih ay yudhhiru sariratahu ala ruusi alkhalaik, siku ya Kiyama zitadhihirishwa siri zao. Mwatafuta kitu ambacho kinawafanya nyinyi hamupati nusra, hamupati nguvu, basi riya ndiyo inayoturegesha nyuma. Umma huu unanusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya hawa wanyonge, kwa sababu ya hawa wadhaifu. Munapowasaidia ndiyo nusra inapatikana. Wa anna riya, na riya jueni ya kwamba sababun fi hazimati lumma, ni kushindwa kwa umma huu. Riya, ndugu zangu wa Islam, inanyima watu thawabu kesho akhera. Iwapo tutakuwa ni wenye kufanya riya katika matendo yetu, ndugu zangu wa Islam, fala nasra, jueni ya kwamba hakuna kunusuriwa, hakuna kusaidiwa, wala uluwan, wala hakuna kunyanyuliwa, wala rif'ata, wala hakuna kutukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wala ghalabata, wala hakuna ushindi na kutawala, wala tamkini, wala hakuna kuwezeshwa. Maadamu tumeshika dini pasina msingi wa ikhlas na tauhidi, haya hakuna.